Ndio huyu. Ulikuwa unamwona nini dadangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Unamjua na Mungu?
Ndiyo, nimeokoka. Nilikuwa nina tatizo nililigundua mwezi wa 7 katikati. Nilikuwa natoka damu kwenye maziwa haya. Nikilala nikiamka asubuhi shuka zimeloa. Kaona hapana, ngoja niwahi hospitali. Nikaenda Temeke hospitali, nikakutana na madaktari, nikaambiwa nionane na specialist wa wanawake. Akaniambia pengine itakuwa tatizo ni hormone hazija balance. Akanipatia dawa nikatumia ndani ya siku 7, tatizo halijaisha. Nikarudi tena Temeke hospitali, wakaniambia kwa tatizo hili ngoja tukufanyie vipimo vingine. Wakanifanyia kipimo cha ultrasound. Nilipofanywa kile kipimo wakasema majibu yako vizuri. Wakanipa tena dawa za kutumia ndani ya siku 7 zingine. Tatizo likawa bado halijaisha. Baada ya wiki 2 kuisha zile, wiki ya 3 nikarudi tena hospitali pale pale Temeke. Wakaniambia kwa tatizo lako inabidi ukapime kipimo cha kansa. Na kipimo hichi Muhimbili kipo, lakini tuna wasiwasi hakipimi vizuri, tutakurifaa Regency. Ukapimie pale, majibu tutakuja kuyasoma hapa Temeke. Kama kuna tatizo tutakuanzishia matibabu, tutakurifaa uende Muhimbili. Baada ya hapo nikaenda Regency, nimepima hakuna tatizo. Nikarudi wakaniambia basi kama una Mungu endelea na maombi, kama ni kwa mganga nenda kwa mganga. Siku hiyo nikaenda ofisini kwa ndugu yangu Joshua, maana tunafanya biashara, nikamuelezea tatizo langu, ndo akaniambia uje nyumbani. Nilivyoenda kweli nyumbani tulifanya maombi, tena maombi kwa kupitia, tulikuwa tunasikiliza mahubiri yako kwenye TV nyumbani kwake, ndo tukaanza maombi. Nashukuru Mungu kupitia maombi yale ndani ya siku 4 nikawa nimepona kabisa na tatizo limeisha.
Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Makofi kwa Baba kabisa kabisa. Makofi kwa Yesu kabisa kabisa. Ni jambo linasikitisha sana. Kwa hiyo ulikuwa unalala damu inatoka kwenye matiti, damu kabisa.
Tena ni damu nyingi, sio chache, ni nyingi. Nilikuwa nalala najiweka kanga kama mama anayenyonyesha, damu zinamwagika na bado zingine zinabaki kwenye shuka.
Wakasema hospitalini nini ugonjwa wako?
Hakukuwa na tatizo, alisema ni homoni, lakini nimepewa dawa za homoni hazijanisaidia.
Kwa mkaomba maombi na Joshua,
Ndio tulivyofanya maombi, baada ya siku 3, siku ya 4 maziwa zile damu zote zimekauka kwenye maziwa.
walipaka mafuta ya upako.
Ndio niliyapaka
Damu zimekatika kabisa.
kabisa, sina damu hata tone moja.
Makofi kwa Baba kabisa kabisa. Maombi yangu ni haya. Ukipata ugonjwa kama huu, ile nguvu iliyomponya huyu mama katika moyo ikutetee.